Haleluya, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo nahitaji tushirikiane na wewe kutafakari kitu hiki muhimu sana kinachoitwa upako. Upako ni nini? Upako ni nguvu ya Mungu au ni nguvu inayotoka kwa Mungu inayomwezesha mwanadamu wa kawaida katika maeneo mbalimbali ya maisha yake. Mwanadamu ili aweze kufanya jambo linalopita uwezo wa kibinadamu, anahitaji nguvu inayomwezesha kufanya mambo ya kupita uwezo wa kibinadamu. Nguvu kutoka kwa Mungu inayomwezesha mwanadamu kufanya jambo la kupita uwezo wa kibinadamu ndilo linaloitwa upako. Lakini pia shetani naye anaachilia nguvu, ana uwezo wa kuachilia nguvu ndani ya mwanadamu, nguvu inayomwezesha mwanadamu kufanya jambo la kupita kawaida katika maisha yake, linaitwa, likitoka kwa Ibilisi, linaitwa uchawi. Hii ndio tofauti kati ya uchawi na upako. Upako ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mwanadamu katika maisha yake kufanya jambo linalopita uwezo wa kibinadamu, kupita nguvu za kibinadamu. Lakini uchawi ni nguvu ya Ibilisi inayozalishwa na Ibilisi inayomwezesha mwanadamu kufanya jambo la kupita uwezo wake. Kwa hiyo kuna vyanzo viwili, Mungu na Ibilisi. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kushinda katika vita mbalimbali za maisha na aweze kuvuka vizuizi mbalimbali vya kimaisha, kwa kawaida anahitaji nguvu ya uwezesho. Nguvu ya uwezesho kutoka ulimwengu wa kiroho. Nguvu ya uwezesho kutoka ulimwengu wa kiroho wa kimungu ndio inayoitwa upako, na nguvu ya uwezesho wa kiroho kutoka Ibilisi ndio inayoitwa uchawi. Nguvu hizi kwa sababu mimi najikita kuzungumzia upako, sipo kuzungumzia uchawi. Nguvu hii inayoitwa upako inamwezesha binadamu wa kawaida kuwa na uwezo wa kupita kawaida, kuwa na uwezo wa kufanya mambo kupita ubinadamu wake. Ndivyo ilivyo katika upande wa serikali ya Mungu. Nguvu kubwa inayomwezesha binadamu wa kawaida kufanya mambo kupita uwezo wake wa kawaida ndio nguvu hii inayoitwa upako. Haleluya! Upako ni kiwanda, ni kiwanda cha Mungu cha kuzalisha bidhaa na vifaa mbalimbali vya kimungu hapa duniani. Upako una uwezo wa kuzalisha manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji, walimu. Upako una uwezo wa kuponya. Upako una uwezo wa kutenda miujiza. Upako ndipo unaomwezesha mhubiri ambaye alikuwa anahubiri katika hali ya kawaida ya kibinadamu, anapokuwa na upako, anapotamka maneno yake yanakuwa na nguvu kupita hali ya kawaida. Ndipo unashangaa alipokuwa anahubiri, nilisikia kama moto, nilisikia kulia, nilisikia kufunguliwa. Upako kama kiwanda unakuwa umezalisha nguvu isiyo ya kawaida ambayo inaenda kuleta matokeo. Anointing is a destiny assignment for every single person. Anointing is a supernatural power. Anointing is a supernatural assignment from God. Orodha ya watu ambao waliwezeshwa na Mungu kufanya mambo yasiyo ya kawaida, kufanya mambo makubwa ya kupita kawaida. Baadhi yao ni kama binti Esther ambaye alipata mume mfalme Ahasuero. Kilichompa mume haikuwa uzuri wa sura, ilikuwa ni upako. Tunamuona kijana Yusufu, kijana ambaye hakuwa na elimu, lakini upako ulimwezesha kuwa mtawala na kiongozi mkubwa katika nchi ya Misri. Tunaona mtumishi wa Mungu Nabii Musa aliwatoa wana wa Israeli utumwani Misri.
Kilichomwezesha kuvuka vizuizi, kuvuka vikwazo ilikuwa ni upako. Kuanzia vizuizi vya mfalme kukataa wana wa Israeli wasitoke utumwani Misri, kilichomwezesha ilikuwa ni upako. Hata kuvuka bahari ya Shamu, Musa alitumia upako kuwavusha wana wa Israeli. Yusufu alitumia upako kuona miaka mingi mbele itakayokuwa, hata kuleta ufumbuzi juu ya njaa ambayo ingeikumba dunia na kuangamiza watu wengi. Kiwanda cha Mungu cha kuzalishia bidhaa mbalimbali za kimungu kinachoitwa upako hupatikana kwa Roho Mtakatifu. Mungu hufanya kazi zake katika mpango wake maalum sana. Kwa kawaida huwa haweki upako hewani. Mungu anataka aweke upako ndani ya watu, na Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha upako. Anazalishaje upako? Roho Mtakatifu huja ndani ya mtu na kuatamia vilivyomo ndani ya mtu. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya watu wa Mungu. Wapo waliopokea upako wa moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini wapo waliogusishwa upako na watu wenye upako. Njia zote hizi mbili ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ambaye huwatamia. Kitu kimojawapo ambacho Roho Mtakatifu huwatamia juu yake kinaitwa akili. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 34 imeandikwa, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Biblia inamalizia kwa kusema, ninanena hayo ili nipate kuwafedhehesha. Matendo mema au tabia njema ni matunda au ni matokeo ya akili njema. Matendo mabaya au tabia mbaya ni matunda ya akili mbaya. Wokovu ama utakatifu ni tabia zinazotokana na mtu kukubali akili yake iongozwe na sheria ya neno la Mungu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema wokovu ama utakatifu ni matunda ya akili ya mtu huyu kukubali kuongozwa na sheria ya Kristo. Kipengele cha tatu ni karama na huduma. Karama na huduma ni matokeo ya akili ya mtu kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, au tunaweza tukasema karama na huduma ni matunda ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Huduma na karama huzaliwa kutoka vyanzo vinne. Tunaweza tukasema huduma na karama pia huzaliwa kutoka mayai manne. Kwa nini mayai? Roho Mtakatifu anahitaji kuatamia juu ya kitu. Roho Mtakatifu kama kuku anavyoatamia mayai ili baada ya siku 21 ayaengue vifaranga, ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Anapokuja ndani ya mtu anahitaji ayakute mayai ambayo atayaatamia kwa muda fulani ili aweze kuengua huduma ama ili aweze kuengua karama. Huduma ziko tano. Huduma ni pamoja na mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Hizi huduma tano ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuatamia mayai ambayo nimesema ni manne. Yai la kwanza linaitwa kurisi, yaani huduma imezaliwa au karama imezaliwa, lakini karama hii ni Roho Mtakatifu aliatamia vile tulivyorisi kwa wazazi wetu. Yai la pili ni elimu, ni kufundishwa, ni kujifunza. Kuna kitu ambacho ulijifunza, kile kitu ambacho ulisomea. Kujifunza kuko kwa aina tatu. Kuna vile ambavyo tulijifunza tukiwa matumboni mwa mama zetu. Kuna vile ambavyo tulijifunza tulipokuwa watoto wadogo, haijalishi ni kanisani, ni msikitini, ni shuleni, ni mitaani.
Lakini kuna vile ambavyo tulijifunza tulipokuwa watu wazima. Roho Mtakatifu huatamia vile ulivyojifunza ili apate kutotoa, kuengua huduma au karama. Yai la tatu linaitwa uzoefu, experience. Kuna huduma, kuna karama ambazo zilienguliwa na Roho Mtakatifu baada ya Roho Mtakatifu kuatamia uzoefu wa mtu. Mtu ana uzoefu kutoka kazi, ana uzoefu kutoka alivyoviona waliomtangulia wakivifanya, akapata uzoefu. Na huu uzoefu Roho Mtakatifu akiuatamia, Roho Mtakatifu anaweza akazaa huduma au akazaa karama. Na kwa kawaida tunaweza tukaitambua huduma, maana huduma iliyozaliwa kutoka vile vya kurisi hailingani na huduma iliyozaliwa kutoka vile vya kujifunza. Na huduma iliyozaliwa kutoka vile vya kujifunza haiwezi kulingana na huduma iliyozaliwa kutoka vile mtu ambavyo amevipokea kama experience, uzoefu. Yai la nne ni neema, wengine huita nasibu, bahati. Roho Mtakatifu anaweza akazaa huduma au akazaa karama ambayo chanzo chake ni nasibu, kwamba Roho Mtakatifu ana kusudi au Mungu ana kusudi na watu fulani, ana kusudi na eneo fulani, ana mpango fulani, kwa hiyo anazaa huduma au karama. Sasa haya mayai manne ukiyaangalia kwa umakini sana, utagundua kwamba mayai yote manne yanahusisha akili ya mwanadamu, kwamba Roho Mtakatifu huatamia akili ya mwanadamu, akili ya kimwili, ili aengue karama au ili aengue huduma na ama ili aengue vipaji ndani ya mtu. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 31 mstari wa 2 hadi wa 5, tunaona Roho Mtakatifu akiatamia anaweza akaengua hekima, akaengua maarifa, akaengua ubunifu, akaengua stadi au ujuzi wa aina mbalimbali. Katika kitabu hiki tunamuona Bezaleli mwana wa Uri wa kabila la Yuda. Biblia inasema mtu huyu nimemjaza roho yangu katika hekima, katika maarifa, katika ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Kumbe Roho Mtakatifu akiatamia akili ya mtu, sio huduma na karama tu, anaweza akajaza ustadi wa kazi, ujuzi wa kazi katika mambo mbalimbali, katika mambo ya usonala, mambo ya utengenezaji shaba, fedha, mambo ya ucholaji, mambo ya uchongaji, mambo ya ujenzi. Katika andiko hili tunamuona Bezaleli, mtu aliyekuwa hana elimu ya dunia, lakini alifanya kazi za kiujuzi, yani stadi, akitumia ujuzi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Watu waliovumbua vitu mbalimbali duniani, na ndio watu waliotuandikia kanuni mbalimbali tunazozisomea leo hata katika vyuo vikuu, hawakusoma elimu, hawakuwa na elimu, wala hizo kanuni hawakuzisoma mahali popote, bali waliwezeshwa na ulimwengu wa kiroho kuvumbua elimu, kuvumbua ujuzi, kuvumbua kanuni hizo. Ulimwengu wa kiroho wa Mungu au wa kipepo una uwezo wa kumwatamia akili ya mtu, huyu mtu akazaa ujuzi, akazaa elimu, akazaa maarifa. Karama, kama nilivyosema, huduma zimegawanyika katika mafungu matatu matatu. Karama hizi tisa kwa ujumla wake, moja ni neno la maarifa, mbili ni neno la hekima, tatu ni kupambanua roho, nne ni imani, tano ni uponyaji, sita ni matendo ya miujiza, saba ni karama za lugha, nane ni tafsiri za lugha, tisa ni karama ya unabii. Na hizi karama tisa zimegawanyika katika mafungu matatu ambayo kila fungu moja lina karama tatu, na kila karama inahusiana na utendaji kazi wa akili kupitia milango mitano ya fahamu, kama ambavyo nimewahi kufundisha huko nyuma kwamba milango mitano ya fahamu ndio watendaji wakuu wa nafsi. Hebu tuanze na mafungu haya. Fungu la kwanza ni karama za mafunuo. Karama za mafunuo ni karama zinazohusisha mlango wa fahamu unaoitwa macho. Ni karama za kuona. Kwa lugha ya akili, karama hizi tunasema kwa zaidi ya 90% zinatumia macho ya mwanadamu, japo kwa asilimia chache zinaweza kutumia masikio, lakini pia zinaweza kutumia pua, ambapo mtu huona picha, mtu huona maono ya wazi, ama mtu huona njozi, mtu huona ndoto na kadhalika na kadhalika. Kwenye masikio na kwenye nusa na kwenye pua, mtu anaweza akanusa, akahisi harufu, anaweza akasikia sauti. Lakini pia kwenye eneo hili kuna kitu kinaitwa kumbukumbu, na katika awamu ijayo nitaelezea aina tatu za kumbukumbu, lakini pia kuna ndoto. Lakini kwa ujumla wake hizi ni karama za mafunuo. Maana yake katika milango mitano ya fahamu unahusishwa mlango unaoitwa macho, kuona. Fungu la pili, kabla tujaenda fungu la pili, karama za kuona ni tatu: neno la maarifa, neno la hekima, pamoja na kupambanua roho. Fungu la pili ni karama za uwezo. Karama za uwezo wengine huziita karama za nguvu na wengine huziita karama za kujidhihirisha. Karama hizi ni karama za mguso. Kwa lugha ya akili ni karama zinazotumia kugusa. Kwa unaweza ukatumia ngozi, aidha mikono, vidole, miguu, kwa ujumla wake ni ngozi, au kwa ujumla wake ni mwili kwa ujumla. Karama za uwezo nazo ziko tatu, nazo ni imani, uponyaji na ya tatu ni matendo ya miujiza. Hizi tatu, imani, uponyaji na matendo ya miujiza, ni karama za mguso. Katika milango mitano ya fahamu inahusisha kugusa. Fungu la tatu ni karama za semi. Karama za semi ni karama za kuongea, karama za matamko, karama za kukiri. Kwa lugha ya kiakili ni karama zinazotumia mlango wa fahamu unaoitwa mdomo katika kuongea au katika kuonja. Kwa hiyo anayetumia karama hizi hutumia kinywa, na karama hizi nazo ziko tatu. Karama ya kwanza ni karama ya lugha, ya pili ni tafsiri za lugha, na ya tatu ni unabii. Huduma na karama huanzia akilini. Katika safu yetu hapo juu, nabii huduma ni tofauti na nabii karama. Nabii huduma anaweza kutumia karama tatu za mafunuo ambazo ni neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Na pia nabii huduma anaweza akatumia karama za semi ambazo ni karama za lugha, tafsiri za lugha na unabii. Unabii karama. Kwa hiyo nabii huduma ana uwezo wa kutumia jumla ya karama sita kati ya hizi karama tisa. Nabii akitumia karama tatu za mafunuo hutumia kwa zaidi ya asilimia kubwa macho, kwa asilimia ndogo hutumia masikio na pua, hisia na kumbukumbu. Nabii akitumia karama za semi hutumia ukiri, mdomo, matamko. Kwa utaona kuona, kusikia, kunusa, kuhisi, kumbukumbu, kinywa kinabii, kumbukumbu kinabii, matamko ya kinabii. Hivi vyote vinategemea sana. Moja ni akili ya nabii husika, mbili ni nguvu inayotawala akili ya mtamkaji, yani akili ya nabii husika.
Na jambo la tatu ni dhamira, dhamira ya mtamkaji au dhamira ya nabii husika. Kwa lugha rahisi, sharti tufahamu aina ya nguvu inayotawala akili ya mtamkaji, akili ya nabii, kisha tujue dhamira ya mtamkaji. Ninaposema dhamira, kuna aina mbili za dhamira ya mtamkaji au dhamira ya aliyetamka, dhamira ya aliyoyatamka. Moja au A, conscious, wengine nasema conscious au unconscious. A conscious, B unconscious. Kila unalotamka ukiwa umedhamiria kutamka ni conscious, na kila unalotamka bila kudhamiria kutamka ni unconscious. Hivyo basi, ili kuwepo na unabii sharti kuwepo na matamko, na ili kuwepo matamko sharti tuangalie: moja, akili ya nabii anayetamka; mbili, nguvu inayotawala nabii aliyetamka; na tatu, dhamira ya mtamkaji ambaye ndiye nabii mwenyewe. Kama nabii akili yake na dhamira yake ni njema, tunaangalia nguvu inayotawala akili yake. Nguvu inayotawala akili ya nabii inapaswa awe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye kule juu tumeona anazalisha upako. Nijaribu kufafanua hapa kidogo. Hapa kuna nguvu inayoatamia akili ya nabii husika. Hapa kuna akili ya nabii husika. Katikati kuna kinachounganisha nguvu inayotawala nabii, akili ya nabii na akili ya nabii. Kinachounganisha kinaitwa imani. Imani ni nguvu inayounganisha kati ya akili ya mwanadamu na Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya Mungu, ambayo ndiyo inayopaswa itawale akili ya nabii ili mtamkaji aweze kutamka yasiyo ya kwake, yaliyo ya Mungu. Mungu Mwenyezi aishie na kutawala ndani yangu na awe Mungu wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Kwa leo niishie hapa, nikuombe ufuatilie sehemu ya pili ya mafundisho haya ambayo yana kichwa cha somo Wana wa Manabii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki.